Taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation, kwa kifupi ni HUDEFO. Hii taasisi inajishughulisha na masuala ya mazingira kwa ujumla pamoja na masuala ya utu. Kwa kutambua mazingira kama muhimili mmojawapo, sisi kama HUDEFO tumeona kuna tatizo la uelewa ya masuala ya mazingira katika jamii, hususan kuanzia ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu. Kwa kutambua hilo, tumeandaa midahalo ambayo itakuwa inaendelea kila mwezi kwa mada tofauti tofauti ili kufanikisha uelewa unafika kwenye jamii. Na mdahalo ambayo itakuwa inafanyika itafanyika kwa lugha ya Kiswahili ili iweze kufika kwa ufasaha zaidi. Na leo tupo hapa kwa ajili ya kufanya mdahalo ambao utahusiana na nishati jadidifu. Hivyo basi tumekaribisha wadau kutoka taasisi mbalimbali, kutoka kwenye jamii kama serikali ya mtaa, kutoka benki, kutoka taasisi za kimataifa, kutoka mashirika ya dini ili kufanikisha zoezi hili. Tunaishukuru sana serikali kwa kutuunga mkono kuanzia Wizara ya Nishati, TANESCO, hata Tanzania Forest Service ili tuweze kufanikisha mdahalo huu. Leo tutazungumzia kuhusu nishati jadidifu na uelewa uliopo na kuna ukinzani gani katika matumizi ya hii nishati. Watanzania wengi kama tulivyoambiwa hapa kutoka taasisi ya nishati jadidifu TALEA, 1% ndio wanatumia nishati ya jua. Kwa hiyo tuna nishati, tuna vitu lakini havitumiki ipasavyo. Bado uelewa ni mdogo au kuna matatizo. Sasa ule ukinzani leo ndio tutaenda kuzungumzia na kupata majibu ambayo yataweza kuwa msaada katika jamii.
Asanteni sana. Mimi naitwa Godwin Lema, ni lecturer idara ya jiografia, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kama idara tunafanya mambo mengi yanayohusiana na mazingira kwa ujumla wake, na mimi eneo langu la ubobezi ni tathmini ya athari kwa mazingira, lakini pia nimekuwa nikifanya tafiti kwenye eneo la nishati jadidifu, lakini pia nimekuwa nikisimamia wanafunzi ambao wanafanya tafiti katika ngazi mbalimbali kuanzia ngazi ya shahada ile ya uzamili na uzamivu. Na wanafunzi hao kuna wanafunzi wanaofanya utafiti kwenye masuala ya sola.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.